Hizi ambazo Simba Sports ina kibarua kikubwa kucheza mechi awali kule Botswana.
Ndio.
Unadhani ni ina athari kiasi gani kama mwalimu ambaye amedumu na kikosi kwa msimu mzima na kwenda nacho pre-season katika maandalizi ya msimu wa 25 26, mwanzo wa msimu hata kabla mambo hayajachanganya anataka kukiacha kikosi, unafikiri itakuwa na athari kiasi gani?
Kwanza ukweli ni athari kubwa sana, kwa sababu ili kupata timu ni lazima mwalimu apewe muda wa kutengeneza timu. Kwa hiyo kila muda unapoleta walimu wapya, kila mwalimu anakuja na mfumo wake, anakuja na taratibu zake. Huyu ameshatengeneza first 11 yake, yeye akija atapangua. Akipangua anakwenda katika mechi kwanza hofu hana. Unaweza ukaja ukamleta mwalimu mpya ukampa dabi, ndio ikawa dabi yake ya kwanza, akaenda akaicheza kwa kawaida tu akapoteza na dabi nyingine. Tofauti na mwalimu anapokuwa huyo huyo ameshapoteza dabi mbili tatu, maana yake anakuwa na umakini mkubwa kupita maelezo. Lakini pili, timu inashindwa kupata muunganiko wa pamoja, kwa sababu kila unapoleta mwalimu mpya atakuja na kitu kipya, mpaka wachezaji kuadapt, hiyo sio leo. Wakati huo wana ligi ya mabingwa inawasubiri, wana ligi kuu inawasubiri, umeelewa? Mbeleni wana federation ya Azam nani ya CRDB benki inawasubiri.
CRDB.
Kwa hiyo nani hazito tusubiri, yani maana yangu mashindano watu tusubiri, lakini sisi tutahitaji tumvumilie mwalimu kwa sababu ni mgeni na anakuja na mfumo mpya. Kwa hiyo kuna athari kubwa katika kubadilisha walimu kwa kipindi kama hiki ambacho timu yenyewe haina muunganiko. Yaani timu ikiwa na muunganiko, wewe hata walimu 10 kwa wakati mmoja, walimu wakija wataanza na walichokikuta, wataendelea mbele. Sasa mwalimu anakuja anakuta hakujaingia kitu chochote katika timu, aanze na jambo lake jipya. Na mpira sio mchezo wa miujiza. Ili watu kuingia katika mfumo wa walimu, manake ni katika uwanja wa mazoezi. Sasa leo una mechi, unapumzika siku 3, unakuwa na mechi, unapumzika siku 5, una mechi. Uwanja wa mazoezi hauruhusu kutengeneza mfumo kiwepesi. Kwa hiyo kitakachobaki ni wachezaji wafanye hivyo kila siku, kila siku wana adapt. Mambo yanakwenda mbele, hayarudi nyuma. Umeelewa? Na huu ni msimu wa kuwatoa kimasomaso wana Simba. Tuache ngao ndio iitwe kombe ili sisi tushughulike na makombe mengine. Kwa hiyo namna rahisi ya kufanya hivyo ni kumvumilia Fadlu na kuendelea kuzungumza na Fadlu, kubaki na timu ndio njia rahisi, na ni mwalimu anaweza kutetea vikombe, mwalimu mgumu sana.
Jana Young Africans wamecheza na Wiliete pale Angola na wameibuka na ushindi mnono zaidi bao 3-0.
Ndio.
Kwanza ulitazamaje mchezo? Lakini pili, kwa mwalimu mwenyewe Romain Folz, nimeona komenti nyingi sana kwenda kwa mwalimu. Niambie kwa upande wako dakika 90 zilikuwa za namna gani? Alafu pili twende kwa kocha mpya ndani ya klabu ya Young Africans.
Kwanza mimi sina credit yoyote kwa mwalimu. Yaani mtu tena anaweza kuzungumzia mwalimu anataka tushughulishe si akili zetu. Yaani mwalimu alokaa na timu wiki mbili unakwenda kufunga timu hizi za kawaida tena hususani nadhani unafahamu vizuri Angola ukiacha Petro de Luanda. Hizi nyingine hizi sijui kuna timu gani ina nguvu. Sasa tena niitumie nguvu kwenda sijui kutoa pongezi. Hii ni kawaida ya Yanga wanapokutana na hivi timu vya kawaida. Nadhani anafungaga mpaka 7-7.
7-5.
Ndio walimu wanaitwa wana viwango, afu baadaye wanashindwa kuqualify makundi, wanarudi. Unajua kuna timu yani kuna mpira watu wanashangiliwa kwa sababu wanaowashangilia ni washamba. Umeelewa? Na wanaowasupport wako hivyo hivyo. Sina maana mbaya ili neno ushamba haina maana mbaya, maana humu kuna watu bwana, sisi tukitoa comment wanakuja kutukana tu. Si hatukusudii hicho mnachokusudia nyinyi. Sisi tunakusudia ushamba kwa maana ya ugeni, si umenielewa? Wanaoshangilia ni washamba kwa sababu yani sisi kufunga hizi timu za kawaida sisi tulishatoka huko. Na wale jamaa nadhani wewe kama umebahatika kucheki mpira hivyo, ukiulizwa kweli ni timu ambayo unaweza ukasema nimefunga timu goli 3 na kwa shangwe, ni timu ile kweli? Yani vitu vingi tu vya kimpira hawana. Kwanza ni wachanga, umenielewa vizuri? Ni watu hawana uzoefu na wanachokifanya. Yani ni watu ambao Wao walikuwa nyuma ya mpira baada yao kucheza. Mimi nilikuwa naona hivyo. Yaani Yanga ndo walikuwa wanamiliki zaidi mpira, Yanga ndo walikuwa wanaonyesha uwezo mkubwa kuliko wao. Kuanza kumsifu mwalimu kwa mechi hii, labda kama wanachukua ile kumfunga Simba goli la waamuzi, umenielewa, wakachanganya na mechi, sijui huko kama ndo kusudio lao. Lakini mimi siwezi kuwa na comment na mwalimu katika hili. Kama nilivyokosa comment kwa mwalimu wangu kwa maana ya kucheza mechi moja nikasema aachiwe, na hii siwezi kuwa na comment. Sasa alafu kuna watu sijui, mimi sijajua, unajua, yaani kuna unaweza kukuta mchambuzi au mtangazaji ambaye unadhani ana kitu cha kimpira anazungumza, yani unadhani hivyo, alafu unaweza ukamsikia anakuja kusema neno, yani unashangaa, hata huyu naye anazungumza hivi, umenielewa? Sijui. Nitakwambia mimi mfano mmoja. Jana nilikuwa namsikiliza Osman Kadhi katika kipenga cha mwisho, nikawa katika mambo naangalia lile goli la offside na nini, ni shauri Azam wamuongezee vitu Osman Kadhi, vinginevyo watakuwa wanamdhalilisha. Yaani Osman Kadhi ukiangalia slow motion yake anayorudisha katika matukio haiwezi kukupa kile ambacho wewe unakihitaji, umenielewa? Sijui. Yaani slow motion yake sawa na mimi nimekaa na simu yangu afu na slow motion tukio hilo, jambo la kwanza. Lakini nikawasikia jana wakati wanazungumzia, yani angalia ajabu, kina Osman Kadhi hawajui kwamba kisheria mtu anaweza kunufaika kwa kutoka kuwa offside. Yaani wameizungumza sheria kama ilivyo, wakaitafsiri kama ilivyo. Sasa kuna kutafsiri yale maneno ya kisheria na kuifafanua sheria. Utakuwa umenielewa hapo Jafet?
Na kuelewa vizuri.
Unaweza kusoma sheria ukaitafsiri kama ilivyoandikwa sheria, alafu kuna kufafanua.
Sahihi.
Nikaona kuna tatizo la kufafanua. Watu wanaposema offside katika tukio hawazungumzii kufunga katika rebounds, sawa? Hawamzungumzii Maxi Mpia Nzengeli ambaye alikuwa anakwenda kufanyaje kufunga lile goli. Wanamzungumzia anayetoka kwenye eneo la offside anakuja kwenye eneo ambalo mpira unachezwa. Kitaalamu huyu naye anacheza, yupo sehemu ya mchezo, si umeelewa?
Yupo sehemu ya mchezo eh.
Sasa Othman Kazi pia hajui hili na wenzie, ila Othman Kazi kosa aliloliona yeye ni moja, ambalo ni kosa la pili katika kosa, yeye ndo kaliona moja, kwamba huyu anayefunga goli alikuja kumzuia mtu mwenye uwezo wa kucheza ile rebounce, akafunga yeye wakati ametokea kwenye offside. Yaani wewe hii nchi unajua, unaweza ukaona ajabu ukajiuliza, huyu ndo mtu ambaye sisi tunamwamini, huyu anajua. Jafeti, katika nchi pekee unaweza ukawa kichaa na ukaishi ni Tanzania.
Naam, naam.
Haki ya Mungu nisikilize, Tanzania unakuwa kichaa unaishi, na kwa sababu tuna wanawake wana huruma na watoto unapata. Tanzania ndio nchi pekee na wanawake wana huruma, hadi wenda azimu wana watoto. Jafeti, wewe hufanyi tafiti, ndio maana wewe nisikilize mimi. Hii ndio nchi pekee. Wewe mtu unazungumza naye unamwona kabisa huyu mwenda azimu, lakini ukimuuliza kama nyumbani mna watoto wawili, umenielewa, na mke juu.
Ah, Linasababishwa na nini hasa katika wale ambao mnaamini kuwa wanaweza kuwapa tafsiri kamili ya yale matukio ambayo yanakuwa yana sintofahamu,
Alafu hawatoi
lakini badala yake mnapata kitu tofauti na kile ambacho nyie mlitarajia. Ni ninyi mnapishana na matarajio yenu au mnataka sijui niweke hii vipi katika lugha rahisi, lakini
uoga. Jafeti ni uoga. Nani huyu Osman Kazi yeye anasoma comment za mashabiki. Wewe nikuulize wewe sasa, haya unayajua wewe, unavyosikia Osman Kazi ni shabiki wa timu gani? Unavyosikia kwenye mitandao,
Yani ninavyosikia kwenye mitandao
watu wanavyomtaja Osman Kazi wanamtaja kwa shabiki wa timu gani?
na kuonaona mitandaoni,
Simba.
wanamzungumzia hivyo
Ni shabiki wa
mwenzio.
anatafuta kuungwa mkono na hawa wanaomwambia wewe ni shabiki wa Simba.
Kwa hiyo amefanya hivyo ili kuungwa mkono.
Umenielewa vizuri? Yes. Yani mchambuzi anaenda kuomoga kwenye tukio ili kuungwa mkono, kwa sababu hapa katikati kote alishazungumzia baadhi ya matukio. Mimi ningemuona Osman Kazi pia amekuja vizuri. Sisi tunahisi pia Shomari Kapombe alichezewa rafu ambayo ilipaswa kuwa ni penalty.
Sisi tunahisi ungekuja basi na review yake ukatuambia hii haikuwa sawa hapa kwa sababu Kapombe hakuguswa. Kibu Denis naye kama unakumbuka tulihisi ameguswa tukio la penalty. Sasa wewe umekuja na kipenga cha mwisho kwa mazingira tata, hayo yote hayakuguswa. Akaja akagusa ile, kuna moja yule sijui ndo Kidumbia, sijui ndo Kidumbia, umeona bana, anakimbizana na Rushine Dalok. Rushine Dalok akaonekana amedondoka kama ameguswa, akaja akasema hapa hakuna eneo mtu ameguswa. Kamera yako imeganda pale pale ilipoonyesha tukio toka mwanzo. Ulichokifanya ni slow motion ambayo haionyeshi kati ya goti na goti kugusana au kutokugusana. Wenzetu tunaona inavyokuwa, wanakuonyesha watu wale, wanawageuza wale watu, ndio wanakuonyesha kwamba ile goti hapa alikugusa. Hakuna, yani unatuambia hapa umeona mguu umeruka, bado kuna tatizo hata katika iko kipenga chako cha mwisho. Tunashukuru unatustua baadhi ya vitu, lakini bado kuna tatizo. Kwa hiyo kwa nini nimekwenda huko kwa kina Osman Kazi, ndo bado nazungumzia haya haya. Kuna watu wanapoteza weredi wao kwa sababu ya viposho, kuna watu wanapoteza weredi kwa sababu ya woga, kwamba mimi nikiendelea kusema watu wataniona mimi ni Simba kwa sababu nasema haki. Hawa sasa, hawa Jafeti, hawa kitaalamu ndo waharibifu wa mpira wa Tanzania.
Ndani yake anapatikana nani na nani katika uharibifu?
Kwa maana ya hawa wachambuzi au
Umewajumuisha sasa nikashindwa kutofautisha yani.
Hili kundi ni kubwa. Mtu wa kwanza anayeharibu mipira ya nchini Yanga
Naye pia ni mchambuzi,
ni mwanasiasa huyo wa mpira. Mtu wa kwanza anayeharibu ni Yanga. Mtu wa pili anayeharibu mpira wa nchi hii ni hawa wachambuzi ambao wanajifanya wanakosoa, kumbe wana interest binafsi. Mnaita hivyo Kiingereza? Basi na mimi ndo nimetaja Kiingereza nionekane najua kidogo. Umenielewa vizuri? Kumbe wana vitu binafsi, wana hoja binafsi, wana maslahi binafsi, wanakwenda kuhusisha maslahi binafsi wakitafuta makundi ya waunge mkono. Kuna wengine wamekuwa wachambuzi njaa tu, maskini ya Mungu, wanataka viewers. Umenielewa vizuri? Ana Instagram yake. Sasa mimi sijajua bwana Jafeti, mnanufaikaje matangazo, sio ananufaikaje, mimi huko sijajua. Ana Twitter yake, ana nini, anataka apate like nyingi, apate followers wengi na vitu vingine. Sasa jamani, haya mambo yanatafutwa bila ya kutumia nguvu. Jafeti miongoni mwa watu wana followers wengi, miradi yayo nadhani yumo.
Sahihi.
Miradi yayo sio shabiki wa timu yoyote, wao wanashangilia timu gani?
Sijawahi kufahamu kwa kweli, maana Chidi Benz alimuuliza lakini hakujibu.
Umeona bwana? Kwa maana miradi yayo viewers hao amewapata baada ya kuwa anatoa taarifa sahihi kwamba watu tulishawishika bwana, ukitafuta taarifa sahihi nenda kwa miradi yayo. Utafuta sahihi, si tumeshawishiana, basi na nyinyi mnaweza kutafuta, acheni kubeba beba haya mambo. Kwa hiyo huu uharibifu wote unaouona Jafeti, mauaji ya kimbali Rwanda, ukiacha masuala ya dini, watu wasije kunielewa vibaya, kwa maana wachungaji wengine wameshtakiwa. Sasa nisije kuonekana labda nimezungumzia dini. Waandishi wa habari ilikuwa ndo source ya vita ya Rwanda.
Sahihi.
Ni sahihi eh? Ni watu wabaya sana wakitumia kalamu kwenye kuchafua, na ni watu wabaya wakitumia kalamu zao kwenye kupamba. Wanaweza wakapamba kitu hakipo kikakuzwa, na wanaweza wakachafua kitu. Ole wenu, ole wenu imeandikwa eh?
Ole wenu.
Waandishi na Mafarisayo, kwamba leo hii Mkristo anasoma Kumbukumbu la Taurati sababu ya watu wao. Sasa tukaache hiki, utakikata, nitakupigia na siku nyingine uione. Umeona Bwana Jafet?
Hamna shida.
Kwa hiyo mimi makusudio yangu ni kuwa waandishi waangalie, waandishi waheshimu taaluma zao, wachambuzi waangalie.
Hamna shida.
Kwanza, kwa bahati mbaya au nzuri, sisi tumekuwa hatuna wachambuzi. Nikisema hatuna, sikusudii katika kundi la wachambuzi, hawapo wachambuzi. Jafet, ngoja nirekebishe leo na iweke vizuri hii, watu waielewe. Sisi tuna watu wachambuzi kweli kweli. Ngoja nikutajie majina na ni malegend katika kuchambua. Kwa mfano, Jemedari Saidi ni mchambuzi, ni legend. Ukiniambia Oscar Oscar ni mchambuzi, ni legend, yani tunamfahamu katika dunia ya uchambuzi miaka dahari. Umenielewa vizuri? Unaniambia Edo Kumwembe, Shaffih Dauda, Ibrahimu Maestro. Yani sasa kutaja wamoja wamoja nitakumalizia muda, nimekutajia alau wale wakongwe wakongwe au ni wachambuzi kina Geoffrey, lakini Wako baadhi ya watu leo wamejifunza maneno ya Kiingereza tu, wakajua kukimbia kwa Kiingereza ni hivi, ukitaka kurudi nyuma kwa Kiingereza ni hivi, mtu anayepeleka mpira mbele, sijui ndo mnasema kuzungu nini, sijui kwa Kiingereza ni hivi, mtu atakayepiga mpira ule mrefu wa kutangulia sijui mnauhitaji. Yaani alipojua hayo mambo naye akawa mchambuzi, yuko studio anachambua. Wewe ukweli kuwa wewe kama mimi Sefu, tuacha miayusho bwana, usitusumbue. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo hata wewe ukijifunza Kiingereza hayo maneno unayozungumza unaweza kuwa mchambuzi kamili.
Sisi ndio na mimi nataka niachambue kwa Kifaransa sasa, yani nije na mtindo tofauti. Ndio maana lugha hiyo utanifundisha kisio sana, najifunza Kifaransa kwa sababu Kifaransa kina urahisi sana katika mpira kuliko Kiingereza.
Kiingereza.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikija na maneno ya Kifaransa saa hizi naitwa mchambuzi, yani kwa mantiki ya hawa aina ya wachambuzi waliochipukia sasa. Sasa hawa wamekuwa na tabu, atakusapotia kitu ambacho hana hakika nacho, kwa sababu kamsikia fulani anasema na anamheshimu. Umeona bwana, hilo jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, yani miayusho tu, unamkuta mchambuzi anajiamini, lakini na yeye taarifa anatoa kwa Mickey JR. Sasa wewe mchambuzi miayusho, wewe una chanzo cha kupatia taarifa. Unakuta mtu anajiita mchambuzi, taarifa zake zote za Yanga. Sasa wewe mchambuzi mwana Yanga, kama yule Anti Rafael. Sasa yule mchambuzi mwana Yanga,
Wewe unamuonaje?
yule shabiki wa Yanga ambaye yupo studio wa Clown, yule sio hamna mchambuzi yule bwana, yule maneno tu ya Kiingereza akakalili yule, mchambuzi anakuwa yule. Wewe alishawahi kuchambua kitu kikawa sawa? Yaani juzi naye alikuwa analichambua ile goli utacheka peke yako. Yule mchambuzi yule miayusho bwana, yule mtumia tumbo.
Niambie namna ambavyo unasubiri muda wa mchezo siku ya leo. Simba katika hizi hatua za preliminary, namna ambavyo kwa muda kidogo Simba kuanzia katika hatua hizi, lakini kikosi unavyokitazama, wapinzani, nini haswa matarajio yako?
Simba kwa kweli tuko bora. Tuko bora, lakini tumeenda katika nchi ya kimpira. Unajua tofauti yetu sisi, tofauti ya Botswana na Angola. Angola inaonekana ni taifa kubwa, umeelewa vizuri, tofauti na Botswana, lakini Botswana ni taifa ambalo linapokea viporo kutoka South Africa. Wachezaji wengi unaowaona pale Botswana, makilikili, system za kawaida ni viporo kutoka South. Kwa hiyo kuna muda wanaweza kukupa mechi, ingawaje Simba ni timu kubwa, yani wao wanafahamu hilo na watafungwa kwa sababu Simba ni timu kubwa, tutatumia ukubwa tulionao. Lakini yote kwa yote, si malengo yetu ni kucheza nusu fainali kutoka leo hatua ya awali kwenda makundi na kucheza nusu fainali. Fainali na kuchukua kombe itakuwa ni sehemu ya ziada, ni zaidi ya malengo. Lakini sisi tuko pale pale na tunashukuru Mungu kwa sababu wacheza makundi wameshinda jana goli 3 na malengo ya makundi, basi tuachie malengo yao ya makundi. Sisi wenye lengo la nusu tumalize mechi leo, tuone nani atakuwa wanahitaji mpinzani wetu kwa raundi ya pili.
Ya pili.
Hii ni chekechea.
Hii chekechea.
Ya raundi ya kwanza, maana yake mpinzani wetu wa raundi ya kwanza atakuwa nani? Tukifanikiwa kuvuka hapa kwenda mbele, kwa sababu mpira nao unakosa heshima. Unaweza ukapigwa tu, sisi tuwe kupigwa na makilikili kutoka raundi kama hizi za kwanza kwanza. Sasa inaweza kutokea, lakini yote kwa yote lengo tunataka tushinde na tuna timu bora, tunaamini tutashinda.
Bana Seifu, maliza na wadau, maliza na wadau ili tusubiri, kwa sababu yapo mengi ya kujadili mara baada ya 90 dakika kumalizika.
Sawa, mimi upande wangu ni kwanza nishukuru wadau wangu wote ambao wako nje ya nchi, wadau wangu walio ndani ya nchi na wadau wa Simba kwa ujumla ambao wanatufuatilia kwa maana ya kujenga Simba yetu imara, kujenga timu ya wenye maarifa, kujenga timu ya wavumilivu, kujenga timu ya wapenda haki ambao tunadhulumiwa kila kukicha. Tuwaambie haya yasiwatishe sana. Simba ni kama unabii. Unabii wenyewe katikati yake unakuwaga na mateso makubwa. Sasa wewe ambaye uelewi, kasome manabii walivyo, sababu mpira ni maisha, mpira ni pumzi, mpira ni furaha, mpira ni huzuni, na maisha ya kawaida yako hivyo hivyo. Kuna nyakati utafurahi, nyakati utahuzunika, ndio Hatupiti zote nyakati za neema.
Ndio.
Kwa hiyo Katika vipindi hivi ambavyo tunachafuliwa, katika vipindi hivi ambavyo watu wanatengenezea mazingira mabaya, basi mashabiki warudi kujiuliza nani alikushauri upende Simba? Ni nafsi yako. Basi ruhusu nafsi iwe huru. Ikiwa yako huru itakuwa ya mwingine huru. Tukitengeneza nafsi huru, hatutoshughulika na kuwapigia watu kelele. Tunakwenda kutengeneza Simba ya klabu bingwa. Timu iko sawa, ni wasii wadau tufanye uvumilivu katika vipindi hivi vigumu ambavyo tunafanyiwa na watu. Lakini mimi Jafet, katika wadau hapa hapa nichomeke kitu. Mimi niseme viongozi wa Simba ambao mpo kwenye mamlaka kubwa, nyinyi hamna msaada na klabu. Mimi langu ni hilo Jafet, kwa viongozi. Yaani nyinyi jitazameni, nyinyi viongozi wa Simba mlio huko juu, afu jioneni kwa nyinyi hamna msaada na klabu. Umenielewa sijui eh? Wakijijua hivyo basi kuna muda wanatakiwa kujiuliza. Sababu Jafet, hapa hapa kwenye wadau nichomeke hivi. Kuna siku niliangalia bunge la Afrika Mashariki. Wabunge wa Simba Afrika Mashariki walihitaji kumuita Ahmed Ally, kama uliona hiyo clip. Sasa mimi nikashangaa wale wabunge, nyinyi wabunge wa Afrika Mashariki wa Simba mnataka kumuita Ahmed Ally, wakati huku kuna wenzenu wanaotuchafulia mipira huku tunawajua vizuri. Yaani nyinyi mnashindwa kusimama kama nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mko na usawa, msiwache si tuseme. Mimi na Jafet kituo kidogo hiki. Umeelewa vizuri? Mkisema mimi na Jafet hatima yetu nini, nyinyi acheni kukaa kimya. Wewe unajiita waziri unapenda Simba, sisi tunafanyiwa mafigisu haya, umekaa kimya. Wewe mpenzi kweli wa mpira. Kuna muda chafueni basi mpira uchafuke, afu ndo tutaheshimiana baadaye. Sababu Wamburula wanatusumbua sisi. Umeelewa bwana?
Hilo Seifu, mimi nitataka tulitengee muda wake, alafu tuje na majibu ya kutofautisha na hii sasa usijibu, ila tu naomba uitengee muda wa kuja kujadili kwa kina. Mmekuwa mkizungumza, sio wewe wa kwanza kukusikia, lakini mkiwataka viongozi wa ngazi ya juu ambao ni mashabiki wa Simba Sports kupiga kelele kwa ajili ya Simba Sports. Je, tunaruhusu viongozi wa siasa wauzungumzie mpira na wakati mpira hauhitaji siasa? Na ndicho ambacho mmekuwa mkikizungumza sana. Nitataka nijue tofauti ya hiki ili tuende sawa katika hili unalolizungumza.
Naam, tutajibu kwa muda mwingine, hamna shida, na mimi nitalitengea fakti za kutosha. Sitokuja na majina ya watu.
Naam.
Nitakuja na matukio na mifano, hamna shida. Nitalizungumzia na mimi kwa nukta yangu. Kwa hiyo kwa wadau niseme tuiunge mkono Simba Jafet. Tuiunge mkono Simba katika hali na mali, jua, mvua, kila kinachopita, si tuunge mkono Simba. Mimi